Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Grace Abednego Hango. Namshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yangu na katika maisha ya huduma tunaomtumikia tukiwa huku nchini Canada, na Mungu ametupa nafasi ya kumtumikia pamoja katika huduma inaitwa Woman of Purpose, ambayo pia nimekuwa nikifanya sambamba pamoja na mume wangu, na Mungu ametupa kibali kwa safari hii kutumika tena katika kona nyingine au katika ngwe nyingine kwa kuwagusa wahitaji, na wahitaji ambao tumewafikia safari hii ni wazee. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ametupa kibali cha kuwafikia wazee 81. Tuliwapa chakula kama vile sukari, mchele, majani ya chai, chumvi, sabuni pamoja na mafuta ya kupikia. Lakini haikuishia hapo. Pale ambapo tulipokelewa, basi Mungu akasema tufanye zaidi. Kwa kweli tumepata nafasi ya kumtumikia Mungu kwa kutoa sadaka yetu ya bati 40, kwa sababu pia mtumishi wa Mungu alikuwa anaendelea na ujenzi. Kwa hiyo na sisi tukasema tuweke sadaka yetu pale kwa ajili ya kuugusa ufalme wa Mungu. Napenda sana kuwashukuru rafiki na watumishi wenzetu ambao tumekuwa tukitumika nao kwenye huduma hii ya Woman of Purpose walioko nchini Canada, Tanzania, Australia pamoja na Marekani. Mungu awabariki sana kwa sadaka zenu, na hata Mungu akikugusa unaruhusiwa kuendelea kutoa, kwa sababu mwisho wa huduma hii ndio mwanzo wa kitu kingine kinachokuja tena. Na zaidi ya yote, ninapenda kutoa wito wangu kwamba kwa jamii na kanisa tuwakumbuke wazee. Wazee wamesahaulika sana, hasa katika ulimwengu wa teknolojia hii tulionayo. Badala ya kuwauliza wazee, siku hizi tunauliza mitandao, una Google unapata majibu yote. Kwa hiyo wazee wamejiona kuwa wako abandoned. Tusiwaache wazee, maana wazee ni hazina na wana kitu kikubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na kati ya wazee tuliohudumia, wengi walikuwa pia wana uchungu, walifurahi kuona kwamba ala, kumbe kuna watu wanatukumbuka hata kama hawatufahamu. Mungu akubariki. Mungu anapokupa kitu cha kumtumikia Mungu, fanya, na yeye atakwambia wapi ukafanye na nani ukafanye naye. We love you. We love God to love others. Thank you.
Huduma ya Woman of Purpose au wanawake wa kusudi, na ni chini ya The Worshipperz International ambao wameandaa tukio hili la kuhudumia jamii ya wazee wa hapa Bonde la Baraka au Orkesumet. Na andiko ambalo linabeba huduma hiyo ni katika Mathayo 22:37 hadi 39. Na hii huduma iko chini ya mchungaji Abednego na Grace Hango kutoka Canada. Wako pale Canada, ni Watanzania lakini wanaishi Canada. Bwana asifiwe. Na kiongozi wetu wa msafara wa mahali hapa na ambaye pia anahusika katika huduma hiyo pia na ambao wana mchango mkubwa katika haya yote ni mtumishi wa Mungu Lucas Mole. Naamini wakati watakapokuja wazee wenzangu ambao hata kama hauji hapa Bonde la Baraka, huyo mtumishi ni mzuri sana, hata ukaja ukampa mkono tu itapendeza, ama sio? Kwa hiyo tukisema mchungaji Abednego anakuja pamoja na mke wake, ama hata kama ni mke wake Grace, basi ninaamini utakuja kwa ajili. Na hata unapokuwa nyumbani, hebu muombee tu, kwa sababu inawezekana hiki alichokifanya, wako wengi wenye uwezo lakini hawajafanya. Una ndugu wenye uwezo hawajakupa, una majirani wenye uwezo hawajakupa, lakini yuko mtu ambaye hakufahamu lakini amefanya, amekuongezea maisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana watumishi wa Mungu hawa ambao wamejitoa kabisa kwa ajili ya wazee wetu wa Orkesumet. Unajua ni grupu ambayo imesahaulika sana na hakuna haki za wazee, tena hasa wa kiume. Wa kiume kabisa ndio wamesahaulika. Au kuna hiyo kitu jamani, baba nisiseme nani. Hamna hata shirika linalotetea wazee lipo? Hakuna. Wazee wapo tu. Na ndio wanaokufa sasa wanaisha. Tutapata wapi wazee wenye hekima? Mimi kanisani kwangu nilimwambia Mungu, naomba nisikose wazee hapo.
Awepo tu, hata kama anatingisha tu kichwa hivi, lakini yupo. Ama sio? Ni busara sana. Yaani mtu anapokuja akuta mzee, maana yake huyu jamaa kama ukiona nyani mzee mwituni, ujue hiyo mishale aliyokwepa ni mingi mno. Hata ukimwona nyati ambaye amezeeka, ujue amekwepa simba wengi. Kwa hiyo ana kitu cha kukuambia kwa habari ya wewe unayezaliwa saa hii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wazee ni hazina.
Nimeona nguvu zako Baba yangu, nimekuja kwako. Oh, oh, oh. Eh, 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 eh. Nimeona nguvu zako, niko hapa, sikuachie. Nimeona ukiponya wengine Baba, uniponye na mimi leo. Nimeona ukiokoa, uokoe na leo. Umebariki wengi Baba, nibariki na mimi leo. Ninaomba ushindi wako uwe nami Baba yangu. Eh, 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 eh. Ninaomba uwepo wako usiondoke maishani mwangu. Oh, oh, oh. Nimekuja kwako, eh, eh, eh. Niko mbele zako Babe, uniponye na uniguse, unijaze na nguvu zako, unipe na ujasiri Baba, eh. Unijaze uweza na nguvu, nahitaji kibali chako na upako wako kwangu. Eh, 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 eh,
Yesu. Ore ena naitashe tene naaji Grace Simon. Nanyor Enkai oleng atii Bonde la Baraka. Ajoki Enkai ashe tena msaada naishooki yiok. Naa kinchoo emayian Enkai lelo oishoo yiok baki nkera enye, nchoo emayian baki nkishu enye baki toki. Naa kinchoo eishaki Enkai iltauja lijo ake kulo loonkolong'i pii peetum ataretoki lelo lemeeta enkidimata. Ajo ashe tenkarna e Yesu.
Maria, unajisikiaje baada ya kupokea msaada huu kutoka kwa Women of Purpose?
Nimesikia vizuri, naendelea vizuri, ni safi.
Unawaambiaje hao waliokupa msaada leo?
Unamwambia asante Mungu, naenda kubarikiwa.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa David Petro Tibili. Kwa jina lingine wanalonifahamu sana ni kwa jina wananiita Nanginyi. Kwanza tunashukuru sana, Mungu azidi kuwabariki hawa watu waliotupa huu msaada mkubwa na kuona mji wetu wa Simanjiro na kuwaona wazee. Sisi tunachoshukuru Mungu sana, Mungu azidi kumbariki au azidi kuwabariki hawa waliotoa huu msaada kwa kutukumbuka, na waendelee kuwakumbuka na wengine duniani. Wazee wengi wanateseka mno, wanateseka mno mno nchi ya Tanzania. Tunaomba serikali kuweza kuweka mfumo mzuri wa kuweza kuwakumbuka wazee, na ikiwezekana iwekwe sheria itakayoweza kuwasaidia wazee na kuwakumbuka kupitia taasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali. Mungu awabariki sana, azidi kuwaongezea baraka, baraka nyingi sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kiukweli ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya jambo hili ambalo limefanyika siku ya leo. Tunawashukuru mtumishi wa Mungu Pastor Abednego pamoja na mke wake Grace wakiwa pale nchini Canada na The Worshipperz International na The Woman of Purpose ambayo iko chini ya Worshipers. Ninawashukuru sana kwa jambo hili ambalo limelifanya katika mji wa Orkesumet, kwa sababu wazee wetu ni watu kama wamesahaulika hivi, lakini wameleta tumaini jipya kwa wazee siku ya leo. Kiukweli wamefurahi sana. Tumefanya jambo hili na wazee kutoka dini mbalimbali wamekuja mahali hapa na Mungu amewabariki sana. Tumeweza kuwapa chakula ambacho kimefadhiliwa na Woman of Purpose ambayo iko chini ya The Worshipperz ambayo inaongozwa na mtumishi wa Mungu Pastor Abednego Hango pamoja na Grace Hango wakiwa pale nchini Canada. Kiukweli niseme tu Mungu awabariki sana. Naitwa Pastor Dani Kiungai, niko Simanjiro, Bonde la Baraka. Ni kanisa la kipekee sana na ni huduma ya kipekee inapanda juu.
Nipo na mchungaji hapa, atajitambulisha kwa majina yake ili atueleze kiundani ni nini lengo la wao kufika katika eneo hili. Na mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Kwa majina yako kamili.
Kwa majina yangu naitwa Lucas Saron Molel.
Mchungaji, unaweza ukatueleza ninyi kama The Worshipperz International, kwa nini mmevutiwa kuja eneo hili na kutoa msaada kwa wazee wa eneo hili?
Mungu asifiwe sana. Sisi kama The Worshipperz tuna kitengo ambacho kimeanzishwa ndani ya Worshipers ambayo inaitwa The Woman of Purpose, ambayo malengo yake kabisa ni kuwasaidia wahitaji. The Worshipperz kama The Worshipperz ilikuwa kwenye uimbaji sana na maeneo mengine, lakini hii ya The Woman of Purpose imeanzishwa rasmi kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji. Na tunaona kama mimi kama mwakilishi wenzangu ambao wako Canada, tumevutiwa sana kuanza huduma hii ambayo tumeanza hapo Orkesumet kwa ajili ya kuja kuwasaidia wazee.
Amen. Bwana asifiwe. Wangapi wamefurahia huduma? Amen.
Tuliposikia uhitaji wa wazee, wenzetu walijijoin kule Canada, wakatafuta namna ambavyo tunaweza kufanya huduma, lakini nia hasa ni nia ya kiroho.
Sasa siku ya
Ni nia ya kiroho kwa ajili ya watu.
naomba tusikilizane tu kwa ufupi ili tuagane.
Tunaweza kutoa msaada, lakini kulenga tu ule upendo wa Mungu, kuwaonyesha watu Mungu.
Ibada ya siku ya Jumamosi, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane.
Wakati mwingine watu wanafikiri kwamba huduma nyingi ni kwa swala la kiroho tu, lakini hapana. Lazima tuwaguse jamii kwa mahitaji yao ili waweze kuona umuhimu wa kiroho.
Ibada ya siku ya Jumamosi,
Ndio lengo letu hasa la kuwa hapa.
ibada ya siku ya Jumamosi itakuwa saa 4 asubuhi na ni ibada ya maombi ya kufunga,
Na umeona jinsi ambavyo watu wengi toka jana wamekuwa excited kuja hapa kwa sababu wamejua kuna kitu kitachofanyika. Na kwenye ibada ya jana tulikuwa nao, ibada ya asubuhi walikuwepo, na jioni kama ambavyo tunahitimisha, umeona jinsi ambavyo wametokeza wazee wengi kwa ajili ya kupokea kile ambacho tumeahidi.
funga na kuomba. Haijalishi wewe ni wa hapa ama sio wa hapa, njoo saa 4 kamili tutakuwa na ibada ya maombi ya kufunga.
Na imekuwa furaha kwao pia kwa sababu wamelisikia neno la Mungu.
Tutakutana hapa saa 4 kamili mpaka muda wa jioni, na
Kwa hiyo tumewafundisha pia namna ambavyo wanaweza kumaliza uzee wao vizuri bila uchungu, bila kumtegemea mwanadamu zaidi ya kuona Mungu.
tutakuwa na maombi ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kama una tatizo lolote, naamini tutakuwa na wakati mzuri wa kuomba pamoja na mtumishi wa Mungu hapa kwa ajili ya kuhudumiwa.
Na tukawaahidi pia kwamba huduma hii itaendelea, lakini nia yetu hasa ni kuwasaidia wao kumjua Mungu, na watakapomjua Mungu, Mungu ataweza kufungua milango mingi kwa ajili yao.
Lakini tutakuwa na maombi ya shukrani na sifa.
ya kuwasaidia hata kupitia watu waliowakataa watoto wao kwa sababu ya milango ambayo ilifungwa.
Maana yake tutamshukuru Mungu, lakini tutamsifu Mungu.
Kwa sababu hili jambo ni la kiroho, kwa sababu tumeongelea kiroho leo, imesababisha kuona hata katika mioyo yao kuachilia vitu ambavyo walivileta kama hasira au kama chuki au kama laana kwa watoto wao.
Tutaweka mazingira mazuri ya kumsifu Mungu. Lakini tutakuwa na meza ya Bwana. Kwa hiyo muendelee kushiriki meza ya Bwana. Lakini pia tutakuwa na kuambatanisha maombi yetu ya shukrani pamoja na sadaka ya shukrani.
Na kupitia huduma hii leo tunaona jinsi ambavyo wazee wamefunguliwa mioyo yao na wameanza kuona kwamba kuwasamea watoto wao na kujisamee ili waweze kuwa katika reki nzuri ya kumjua Mungu hata wakamaliza maisha yao duniani wakiwa na amani.
Inawezekana huna pesa, lakini una chochote, hata kama ni muhindi mmoja, njoo nao. Nishawafundisha maana ya sadaka. Sadaka si pesa. Umeshanielewa? Jifunze kumtolea Mungu kwa mali zako, kwa chochote kile.
Na je, huduma hii itaishia hapa au mnaahidi kuendelea sehemu nyingine kutoa huduma kama hizi?
Hata wewe mwenyewe. Na siamini kama kuna mtu anaweza akasurvive bila kula. Kwa hiyo inawezekana kama
Huduma hii kama ilivyoanzia hapa, lengo hasa la huduma hii ni kuitembelea Tanzania nzima.
kwa hiyo beba sadaka yako, ambatanisha na maombi yako ya shukrani na sadaka.
Kwa hiyo hapa tumeanza tu leo, lakini lengo la huduma hii ya The Woman of Purpose ni kuzunguka Tanzania nzima.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa vitu hivyo vinne tutakutana siku ya Jumamosi.
Wale wenzetu ambao wako Canada wamejipanga vizuri kwamba watahakikisha kila wakati Tanzania nzima itakapotokea fursa tutakwenda kwa ajili ya kufanya.
Bwana asifiwe. Jumamosi, sio Ijumaa. Jumamosi. Na maana hatuna ibada ya Ijumaa, tuna ibada ya Jumamosi. Kwa hiyo fanya mambo yako, kama unavuna, kama unafanya nini, kimbia haraka.
Okay. Unawaambiaje basi na wengine hao waliopo Canada neno la shukrani au ujumbe wowote unaotaka kuwafikishia waliopo Canada?
Achana na kila kitu. Njoo mtafute Mungu. Maana maombi ndio pekee yatakayokusaidia upige hatua katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili.
Jambo kubwa ambalo ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yao ni namna ambavyo wameweza kuona katika Mungu hii huduma.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi saa 4 kamili na usichelewe. Amen.
Ni ajabu sana kama mtu yuko Canada lakini ameona kijiji kimoja huko Tanzania.
Jifunze kuwahi kwenye mambo ya Mungu. Kama tulikuwa tunakuja tunawahi hapa, unashangaa watu 50 tumeshawahi maombi ya saa 11.
Na kwa hiyo ninaona jinsi ambavyo Mungu anawaongoza.
Sasa haya ni saa 4. Saa 4 ina maana kama ni mwabudio tulishayafanya.
Kwa hiyo kitu kikubwa ninachowatia moyo leo ni kuona kwamba Mungu anaweza kufanya kazi na wao kwa kadri ambavyo wanajitoa au kuona kwamba wao wameitwa kwa ajili ya Mungu.
Na siku ambayo mmetenga kuomba, tafadhali acha kwenda kutembelea watu. Umeshanielewa?
Kwa hiyo haitakuwa kazi ngumu kwao kwa sababu tayari wako na Mungu na wanajua na wameitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Usiende kuning'inia kwa sababu utakosa pale utajinajisi. Utanajisi Ndio maana Yesu alipotoka akajitenga mahali pembeni kabisa, akajifungia na akakaa mbali sana na wanafunzi wake.
Kwa hiyo nataka tu kuwatia moyo kwamba sadaka yao imekuwa baraka sana hapa Orkesumet, wameipokea kwa furaha na zaidi sana wamejifunza Mungu kabla ya kupokea sadaka.
Mbali, akaenda kuomba kule. Tena alikuwa anakaa hajachagua mazingira ya kwenda nyumbani. Ndio akarudi kuwachagua.
Kwa hiyo imewabariki sana na imevutia sana maisha yao, kwa sababu haikuja kidini.
Kwa ina maana wakati alikuwa kwenye maombi wakati kujitenga. Hata alipokuwa nao kuna mahali alijitenga na watatu, alafu akaenda akajitenga na wale watatu akaenda mwenyewe.
Makanisa yetu yalikuwepo, hata Waislamu walikuwepo na wamefurahia kwa kitu ambacho kimefanyika kiroho na kimwili kwa ajili yao.
Kwa kuna mahali amejitenga, kapenda sana marafiki hata na dhambi.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana na azidi kuwapa neema ya kuona maeneo ambayo Mungu atawaongoza kufanya katika kinachokuja tena mbele yao.
Lakini sikumwachie Mungu, Mungu anafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini muda kuanzia asubuhi mpaka saa 10 yuko kwenye kazi zake. Anakuja kwenye maombi, Baba
Watumishi wa Bwana, wachungaji wote, watumishi wa Bwana, mmekuja kutuangalia tusiojiweza.
wewe
Mungu wasaidie, waonyeshe njia iwe nyeupe mlipokuja kutusaidia, na ndivyo na imani kwamba hata mnavyokwenda mtafika salama, mtakuwa na Yesu mbele.
Amen. Mungu akubariki sana mama.
Asanteni, amen.
Amen.
Haya, asanteni.